Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Wachezaji mpira unavyowaona, unaliona pira lile, huyu huyu, dakika 90, wanapambana na pira. Basi na hii dunia ni hivyo hivyo. Hakika walianza watu bwana, si mchezo, maguvu kupita kiasi. Walianza watu kuwa na maguvu, maguvu, maguvu kupita kiasi, yale maguvu yake. Surati Al-Fajr yatukumbusha, yatuambia alam tara kaifa faala rabbuka biad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu sahra bilwad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al-fasada fasabba alayhim rabbuka sawta adhab. Jamaa hawa walikuwa na maguvu, Adi na Iram na Thamud katika kaumu ya wa mwanzo mwanzo akina Hudi na kina Saleh. Na ukitaka ujue zaidi, iko sura maalumu inaitwa Surati Hud, habari zake ni mzito. Mungu kawachukua wale mitume ambao umati wao uliangamizwa, umma wao uliangamizwa, uliangamizwa. Kwa hivyo na sisi anasema tusiwe kama wao, tusiwe kama wao, tutahadhari, tutahadhari. Awali kabisa Mwenyezi Mungu akasema, akamwambia malaika, nitamuumba binadamu, nitamuumba mtu. Baada ya huyo mtu kumuumba, nitampuliza roho. Baada ya roho kupulizwa, munsujudie. Wakasujudu wote. Ambaye ametengeneza Mola kila kitu, akaanzisha Mola mwanadamu kwa udongo, kisha kwa mchujo wa maji yaliyo madhalifu, kisha akamtengeneza na akampuliza roho yake. Shekhe, wewe ni jengo, mwili ni jengo, likajengwa hilo likakamilika. Mwili ni jengo, kilichohamia ni roho. Hiyo ni roho tu shekhe, ya kunyanyua, ya kusimamisha, ya kutembeza, yafanya kila kitu. Sasa hivi sote hapa tunaingia chooni, tunaingia chooni, tunajisafisha nini, kila kitu chooni huko. Ha? Tena huko chooni shahidi wako wamo mule malaika, umo umo, umo umo wako malaika wanashuhudia unayofanya huko chooni. Unafanya shughuli zako huko chooni uchi kama ulivyozaliwa uchi. Mambo haya yameanza hawa wenye mabavu. Je, sie leo? Je, leo sie? Humo humo chooni. Wallahi humo humo chooni. Humo humo. Huu hai unangolewa humo humo kwenye choo. Humo humo. Bwana mkubwa we. We unafanya nini? Wajua kushughulika hichi kiwiliwili tu. Unakiona ulivyokisafisha ukakisugua nini kikapendeza. Roho vipi shekhe? Roho ni vipi? Ha? Roho namna gani? Siha, afya, uhai, nguvu uzima kula mtu ni roho. Siha, afya, uhai, nguvu uzima kula mtu ni roho. Ni roho tu. Mmiliki, mhudumu, mdhamini, mshughulikaji mwenyewe tu Allah. Kwamba roho ndiye mchapakazi, mgeni, mpangaji, mhamiaji. Mitano tena, mitano tena. Roho zimeharibika, zimevurugika, zimekorogeka, zimetibuka, zimechafuka. Shida, tabu, dhiki, adhabu, mateso, nuhusi, mikosi, ukorofi, abisi, ndamara. Ndamara. Kule kule tu kwa mzee wetu Adam. Ibaba na jimama hao, si mchezo. Kule kule. Turudi kule kule. Adam kichwa kimoja na roho moja, neno moja tu. Allah, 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 Allah. Hilo hilo ni la kutosha. Hilo hilo Allah, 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 Allah. Leo tuna maneno milioni, hatushibi. Hatushibi. Hatufanikiwi. Lakini Adam, Allah, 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 la ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipewa hili neno, Lakini akapewa maelezo, amri, habari, maelezo Mungu Muumba, matamu safi mazuri Mungu Muumba, wema, imani na huruma. Wema, imani na huruma, sio amani au imani. Amani tunahimizana amani, amani, kweli, ama ni kheri ama ni shari, ama ujinga ama werevu, ama upotofu ama uongofu. Lakini wema, imani na huruma, kutokuwa na imani na mapenzi ya huruma, roho zetu zimashakani. Siha, afya, uhai, nguvu zima kuna mtu ni roho, ni roho, ni roho. Tatu tatu hizi, tatu tatu. Amri: safisha, sugua, takasa roho, ipambe, ing'are, pendeze roho, jali, thamini, shughulikia roho yako, stawisha, nawirisha, rutubisha roho yako. Vipi? Maneno hai, nguvu uzima, matamu safi mazuri, raha, furaha, tabasamu, kuchekeshana na kufurahishana na kuchangamshana. Siha, afya na uhai, nguvu ni roho tu, na roho ni rehema. Tuweke neno ni rehema, turehemu. Aendelee Mwenyezi Mungu kuturumia na kuturehemu. Bilisi anazaa kama sisi tunavyozaa, anazaa watoto wawili, kuna jini na shetani, jini na shetani, anazaa. Sasa hawa makazi yao ni kwenye kichwa vyetu, hawa makazi yetu ni vichwa vyetu, hatujui, lakini hawa makazi yao ni ndani ya vichwa vyetu, ndani ya vichwa vyetu. Sasa hawa wana sumu, wana sumu hawa, wana upupu tupa weni na wage, wana sumu tena kali. Utawafuga kwenye kichwa, lakini kwa siku utasikia kishindo tu fulani, puu, kishindo kikubwa, kaanguka, kabobojoka, kanyong'onyea, kuzirai, kuzimia, kuzimika moyo, moyo kuzimika safari, moyo kuzimika safari. Roho mwenzake ni moyo, roho mwenziwe ni moyo, roho mwenzake ni moyo. Moyo ukipiga ukiwamo moyo roho ikiwamo, roho ikiwamo, moyo unapiga, unadunda, unatuta. Roho ikiwamo, moyo unapiga, unadunda, unatuta. Sasa roho safi, moyo safi. Safisha, sugua, takasa roho, ipambe, ing'are, pendeze roho, jali, thamini, shughulikia roho yako. Roho ni rehema, tuweke neno ni rehema, turehemu. Allah, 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 Allah. Sasa sisi kimahesabu watoto kizazi chote cha Adamu, zama watoto kizazi chote cha Adamu chote, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Semeni la ilaha illa Allah. Ibaki Mungu nini anasema, nini anatuambia, nini heshima yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuita katika mito mitatu, lazima uwemo tu: ya ayuhal insan, ya ayuhan nas, ya ayuhalladhina amanu. Ya ayuhal insan, ya ayuhan nas, ya ayuhalladhina amanu. Amanu. Je, hawa watu wako hai au maiti? Hawa watu wako hai ama maiti? Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuita katika mito mitatu: ya ayuhal insan, ya ayuhan nas, ya ayuhalladhina amanu. Amanu. Wale amanu ni wale watakaposikia adhana ikawashtua adhana, wale ndio waumini, wale ndio waumini. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waumini na tufanye vitendo vizuri na kusanapata haki na kushikamana na subra. Gari haiendi bila dereva, na dereva haendeshi gari mpaka awe na leseni. Mwili ni gari shekhe, yumo dereva. Dereva ni roho ha? Dereva ni roho. Roho ndio dereva ya kunyanyua, ya kusimamisha, ya kutembeza, unafanya unalotaka, roho tu. Mwilini hamna jitikavu wala jiwe la chuma eh? Mwilini hamna jitikavu wala jiwe la chuma, ni roho tu eh? Vidole hivi, alama hizi, amri 12 hivi: safisha, sugua, takasa roho, ipambe, ing'are, pendeze roho, jali, thamini, shughulikia roho yako, stawisha, nawirisha, rutubisha roho yako. Kivipi?
Mano hai nguvu uzima, matamu safi mazuri, raha furaha tabasamu, kuchekeshana, furahishana, kuchekeshana. Witiri hiyo ndio kunako nini? Maendeleo, mafanikio, ustaarabu, kheri, baraka na neema, imani na mapenzi ya huruma, salama, amani na utulivu. Utulivu, salama, amani na utulivu. Hiyo ni roho hiyo. Mambo 12. Roho ni rehema, tuweke neno ni rehema, turehemu. Mama, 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 mama kakuzaa hakukumba. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kakuumba hakukuzaa. Mama hana dhamana, mama hana dhamana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana dhamana, nasema saa 24. Saa 24 Mwenyezi Mungu ana dhamana na sisi wanadamu, na dhamana yake kubwa ni roho tu ile, roho yake tu. Dhamana ni roho, roho tu basi. Roho ni rehema, tuweke neno liturehemu. Safisha, sugua, takasa roho. Hakuna jingine. Leo roho ziko vipi leo? Zimeharibika, zimevurugika, zimekorogeka, zimechafuka. Zimechafuka. Roho zimeharibika, zimevurugika, zimekorogeka, zimetibuka, zimechafuka. Shida, tabu, dhiki, adhabu, mateso, nuksi, mikosi, ukorofi, yabisi, mdamara. Na wanaosababisha hao watoto wawili wa Ibilisi, jini na shetani. Jini na shetani. Tupambane nao hawa. Tupambane nao kwa njia mbili, dawa na dua. Dawa na dua. Dawa na dua. Dawa hii dawa ni tano mbili. Mlinganio, kuliwaza, mawaidha na saa kumbusho. Akili ipanuke, ikunjuke, itanuke, ifoke, chemke. Mwenyezi Mungu afahamike. Afahamike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo kama maskhara ubishi mitano sawa, sawa kama kampeni ilipopigwa, ina maana kubwa sana. Heko Hussein Ali Hassan Mwinyi anasema mitano tena, hakuna tena mitano tena. Alfajiri, adhuhuri, laasri, magharibi, isha. Hii ni mitano tokea zamani. Alfajiri, adhuhuri, laasri, isha, sala tano ndani ya nyumba yake Mwenyezi Mungu, vipindi vitano ndani ya nyumba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namaliza mitano tena, mitano tena, mitano tena. Allah, dini, Uislamu, Qur'ani, aya, herufi, maneno, matamshi, kisemo, mazungumzo, aya, ulimi, maneno, matamshi, kisemo, mazungumzo, aya, wema, imani, huruma, kupendana na kusaidiana. Si tano hizo? Tano tutimize. Roho ni rehema, tuweke neno rehema turehemu. Mwenyezi Mungu inshallah atatuendelea kuturumia na kuturehemu mpaka siku ya Kiyama inshallah. Na zikitoka hapa inshallah, hapa tunapita tu, asema roho ni haina dhamana katika kiwiliwili. Haina. Haina. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati.